Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah ila yaumiddin. Wa ba'd, watukufu wafuatiliaji, watazamaji na wanaofuatilia somo hili la sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaingia katika somo la pili baada ya somo la kwanza ambalo tuliangazia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mahusiano yake na wake zake na familia yake, na tukapitia maeneo mbalimbali katika swala hilo. Leo tunaendelea na kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia kuangazia maisha yake jinsi yalivyokuwa na watu kwa ujumla, hasa tukiangazia mahusiano yake na namna alivyokuwa akiamiliana na majirani zake na masahaba wake na watu wengine mbalimbali, ili tuweze kupata mwongozo kamili katika maisha yake na miamala yake na watu mbalimbali, kama tulivyotangulia kuelezea katika darasa iliyopita na kwa mujibu wa tulivyoelezewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni kigezo chetu, yani ni kigezo chetu katika kila kitu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo ni kigezo katika maisha yote, sio tu katika masala ya ibada, lakini pia katika masala ya miamala na alaka, mahusiano na namna ya kukaa na watu mbalimbali. Kwa hivyo leo tutafuatilia insha Allah kadri tutakavyokuwa tumeafikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiamiliana na majirani zake na masahaba wake na watu wengine mbalimbali. Tufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alilipatia suala la jirani yani nafasi kubwa sana, nafasi mzito kweli kweli. Ukiangalia katika ile maneno matamshi aliyoyatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya kukaa na jirani au namna ya kuamiliana na jirani. Tunakumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwamba yani sio tu yeye, lakini hata Jibril alayhi salam, yani malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, nao pia walikuwa wakisisitiza sana suala hili la kuamiliana na kukaa na wema na jirani. Pale alipotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Jibril alayhi salam amenisisitiza mimi sana ya kwamba jirani ana haki kubwa sana. Yani huu ni msisitizo uliotoka kwa Jibril kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ma zala Jibril yusini biljar. Na inaashiria kwenye hadithi hii kwamba msisitizo huu haukuwa ni tamko la mara moja, lakini ilikuwa ni tamko lililokaririwa mara kwa mara, kuonyesha umuhimu na uzito wa suala la kuamiliana kwa wema na jirani. Na ijulikane vile vile kwamba jirani anayezungumzwa hapa sio jirani Muislamu pekee, lakini jirani, ismu ya jirani maana hata kama si Muislamu basi anatakiwa kupata hii nafasi maalum iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni sehemu ya ustaarabu wa Kiislamu wa kuandaa na kutengeneza jamii iliyokuwa bora, jamii iliyoshikamana, jamii inayopendana. Inaanzia pale kwenye majirani. Majirani wanatakiwa kuwa kitu kimoja, wanatakiwa kuwa wameshikana, wanatakiwa kuwa wanapendana, wawe ni Waislamu wawe si Waislamu. Na tunafahamu hivi kwamba hata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nao pia walilifahamu jambo kama hili ya kwamba anachokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kuwafanyia wema na kuwa na uhusiano na alaka mzuri na majirani, sio tu jirani ambaye ni Muislamu, lakini hata yule ambaye sio Muislamu. Kwa mfano mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Abdullah ibn Umar, siku moja aliwahi kuchinja mbuzi nyumbani kwake. Baada ya kwamba mbuzi ameshachinjwa, ameshakatwa nyama, akauliza swala hili nyumbani, akauliza watu wake nyumbani kwamba ahadaitum lijari alyahudi, mlimpelekea chochote katika nyama hii ambayo tumechinja leo, jirani yangu fulani ambaye ni Myahudi? Yani tizama hapa, Abdullah ibn Umar, sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yeye anafahamu kwamba kuamiliana kwa wema na jirani inaenda mpaka kwa asiyekuwa Muislamu, kwa mtu ambaye ni Yahudi. Na sote tunafahamu Myahudi ni kina nani, lakini Abdullah bin Umar anafuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu vile ndivyo alivyofahamu.
Kisha pia Abdullah ibn Umar akaendelea kunukuu na kusema ya kwamba mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mazala Jibril yusini biljar, yani Jibril amekuwa akinikariria mimi swala zima hili na kunikariria mara kwa mara kwamba mkae kwa wema na majirani zenu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii anayosimulia Abdullah ibn Umar, yani hata dhanantu annahu sayuwarithu, yani mpaka nikadhania kwamba huyu jirani anakaribia kupata haki sawa na haki ya mwenye kurisi. Yani mwenye kurisi nafahamu ni mtu wa karibu kabisa na yule maiti, pengine ni mtoto wa yule maiti ama ni babake ama ni mke wake ama ni mume wake, yani mtu wa karibu kabisa anayerithi. Yani jinsi Jibril alivyokuwa anamuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu haki ya jirani, yani Mtume mwenyewe sasa alikaribia kudhania kwamba jirani huyu anakaribia kupata daraja ya mwenye kurithi. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya haki za jirani ambazo tunatakiwa sisi tuzifahamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia maelekezo mengi sana mengi sana. Hatutoweza kuyapitia yote, lakini tutajaribu na tutajitahidi kadri tutakavyoweza insha Allah, kupitia baadhi ya haki kama hizi au miamala kama hii, ili majirani zetu wahisi ya kwamba wanaishi na majirani ambao ni Waislamu, wanasikia amani, wanasikia utulivu na wanaondokewa na aina yote ya wasiwasi kwamba nini kitakachotokea, yani hawajui kutatokea na nini. Natakiwa kila jirani anaishi na Muislamu anatakiwa ahisi amani kweli kweli ya kila upande na asiwe na hofu ya aina yoyote. Sasa tujaribu kupitia katika baadhi ya miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akikaa na majirani zake. Na hili ni suala ambalo kama nilivyosema kwenye utangulizi, lao tutalisimamia kisawasawa, pamoja na lile suala tulilozungumzia la darasa iliyopita la familia. Yani utakuta kwamba haya yote ni maelekezo yanayokwenda kuchangia katika kutengeneza jamii iliyokuwa bora, jamii yenye kushikamana, jamii inayopendana, na hivyo kufanya umma mzima kuwa ni kitu kimoja. Yani hii ndio falsafa ya Uislamu katika kutengeneza jamii iliyokuwa mzuri. Ndani yake kwenye jamii kama hiyo watu wanapopendana kunakuwa hakuna dhulma, kunakuwa hakuna wizi, kunakuwa hakuna ujambazi, kunakuwa hakuna ufisadi ama corruption na mfano wa vitu kama hivyo. Yani maovu ya kijamii huwa yanapotea automatically yote. Kwa nini? Kwa sababu hii jamii ni jamii iliyoshikamana ambayo imejengwa kisawa sawa, jengo ambalo ni imara kuanzia kwenye ngazi ya familia mpaka kwenye ngazi za majirani. Yani hakuna mwanya wote ambao unaweza kupasua mshikamano wa jamii kama hii. Kwa hiyo tumtizame Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika maingiliano yake na miamala yake na majirani na maelekezo yake alivyokuwa akiwaelekeza masahaba wake vipi watakuwa wakiishi ama wakikaa na majirani. Tuanze kabisa kwanza katika suala ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka nafasi ya jirani juu kabisa mpaka ameilinganisha na nafasi ya imani, yani akimaanisha kwamba ili imani ya mmoja wetu iwe imani sahihi, imani kisawasawa, basi kipimo ni vipi unavyoamiliana na jirani yako. Ndipo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yote ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaiamini siku ya mwisho. Yani hizi ni sifa za mu'min na ni sifa za mtu ambaye amekamilisha zile zinazoitwa nguzo za imani. Lakini kumbe nguzo za imani bado hazijakamilika, sio zile nguzo sita tunazozifahamu sisi, lakini yani mbali na hizo nguzo sita ambazo ndio nguzo za imani, kuna kitu sasa kitakachopima kwamba kweli imani hii ipo. Kinachotazama hapa ni jirani. Je, unamkirimu jirani yako? Unakaa na jirani yako kwa wema, kwa uzuri, kwa ihsan? Je, jirani yako anahisi amani kwa uwepo wako? Jirani yako anahisi kwamba yeye hana hofu yoyote kwa uwepo wake yeye karibu na wewe? Basi zikipatikana sifa kama hizi, imani ya mmoja wetu ndio inakuwa imekamilika. Haya ni maneno yako wazi kabisa ya ufasaha, haihitaji hata sharhi yoyote. Yani yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho amkirimu jirani yake. Sasa wewe nenda ukalitafute maana ya neno kukirimu, inakusanya kitu gani? Utakachopata basi ndio utakitumia. Utakuta kukirimu ni mambo mengi sana, ni kufanyia wema, ni kumtunza jirani yako, ni kumpenda jirani yako, ni kumsaidia jirani yako, ni kushikana na yeye, ni kuwa pamoja naye katika furaha zake, kuwa pamoja naye katika huzuni zake. Yani mambo mengi sana utakuja kuyapata katika neno alilotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kumkirimu jirani.
Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutilia nguvu swala hili la kukaa na wema kwa na majirani zetu, pale alipotuwekea kwamba kipimo cha ubora wa mtu, yani mwanzo ametokea kipimo cha imani, sasa anatokea kipimo cha ubora, yani ili mtu aonekane kwamba ni bora kuliko mwingine, anatizamwa ubora wake yeye au muamala wake yeye na jirani yake uko vipi. Anasema sallallahu alaihi wasallam, khairul ashabi inda Allahi khairuhum li sahibihi, marafiki bora kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu ni yupi? Ni yule ambaye ni bora kwa rafiki yake. Yani usikubali rafiki yako kukufadhili, kukufanya wema. Ukiona rafiki yako amefanya wema, basi na wewe mfanyie wema zaidi hapo, ili yeye asikushinde wewe unamshinda katika kufanyia na wema, basi ndio utakuwa bora katika marafiki. Lakini pia akaendelea sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii akasema, wa khairul jirani, na jirani aliyekuwa bora inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani? Ni khairuhum lijarihi, ni yule ambaye ni bora zaidi kwa jirani yake. Kwa hivyo na wewe pia kama kuna jirani yako ambaye anakufanyia wema, jirani yako ambaye anakusaidia, anakukirimu, usikubali wewe kuendelea kukirimiwa na jirani yako kila siku, bali tafuta njia na mbinu na wewe uwe unamtangulia ama uwe unamshinda jirani yako, ili upate ule ufadhila, upate ule ubora kwamba wewe umekuwa ni mbora wa majirani. Yaani ukitizama hii utakuta sasa hapa watu watakuwa wanafanya mashindano, wanashindania nini? Wanashindania katika kufanyiana wema. Hili ni jambo zuri sana lao litakuwa ni lenye kufanyika hasa katika jamii zetu za Kiislamu. Basi hata wasiokuwa Waislamu watatamani kabisa kuja kuishi karibu na Uislamu ili wapate kuziona fadhila kama hizi. Japo kwa masikitiko makubwa sisi ambao ni Waislamu sasa, sisi kwa sisi, majirani kwa majirani, Waislamu kwa Waislamu, tumekuwa tuko mbali sana na mafundisho kama haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natakiwa sisi turudi nyuma kidogo na turekebishe, tuangalie wapi tunapokosea ili tuweke sawa. Haya ni mafundisho makubwa sana. Watu wasiokuwa Waislamu wanatafuta mafundisho kama haya na wanachukulia kwamba ni vipande vya lulu hivi ambavyo wanakwenda kuvithamini kweli kweli na wanakwenda kuvitumia kwenye maisha yao. Ndio utaona kuna majirani wasiokuwa Waislamu lakini wanavyokaa kwa uzuri, wanavyokaa kwa wema, yani ni wazi kwamba watu kama wale wamechukua mafundisho kama haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaenda wakayafanyia kazi bila ya wao kusema qala sallallahu alaihi wasallam, wanatenda matendo ambayo yameelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ambao tunasoma hadithi kama hizi kila siku bado tuko mbali. Kwa hivyo tunatakikana turudi nyuma na tuweze kuangalia wapi tulipoharibu wapi tulipokosea. Na ni sehemu hii pia ya kudhihirisha ule uzuri wa Uislamu. Maanake Uislamu usiishie kwamba ni kwenda kuswali na kwenda kufunga nini zile arkanul khamsa ambazo watu wanazotuonea nazo. Uislamu unatakiwa uonekane kwa watu mbalimbali, hasa kwa wasiokuwa Waislamu, yani wauone Uislamu kupitia sisi ambao ni Waislamu kwenye matendo yetu, kwenye miamala yetu, kwenye vile tunavyokaa na watu mbalimbali, yani wapate fursa ya kuona. Bila hivyo wataendelea kuchukua fikra potofu na kasumba mbalimbali zinazoenezwa dhidi ya Uislamu, ambao sisi baadaye tunakuwa ni wenye kulalamika. Tunasema media zinapotosha, media zinaharibu, media zinadanganya. Lakini ukiuhalisia utakuta kwamba na sisi pia tuna nafasi kubwa sana ya lawama, kwa sababu tumetoa nafasi, tumetoa mianya sisi ya watu kuja kusema yale wanayoyasema. Tuingie katika kipengele kingine katika mada hii ya kukaa na wema na majirani, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha sana kumkata jirani au kumkimbia jirani au kumnyima jirani na kumfanyia wema. Yani jirani unatakiwa tuwe tunakaa nao na tuwe tunafahamu vile vile ya kwamba wema tunamfanyia jirani hauishii pale pale baina yako wewe na jirani, lakini wema huu unakwenda mbele mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume chake vile vile, yani kinyume chake, lao tutakaa na majirani kwa ubaya, lao utakuwa ni wenye kuwakera majirani au kuwadhulumu majirani au kuwaudhi au mfano wa vitu kama hivi, basi tufahamu vile vile ya kwamba maudhi kama yale hayataishia pale pale, bali yatasonga mbele mpaka itafika siku hiyo ya hisabu ambayo ni siku ngumu na siku mzito kabisa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tena hapa ya kwamba yani kam min jarin mutaalliq bijarihi yawm alqiyama, kuna majirani wangapi ambao Watakuwa wamefungwa au wamefungiwa, hawapati kusonga mbele siku ya Kiyama kwa sababu ya majirani zao. Nini mtu kama huyu atakuwa anasema ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, yani kwa nini unanifungia mimi yani sipate kusonga mbele hapa? Ataambiwa kwa sababu wewe ulikuwa unamfungia jirani yako, ama wewe ulikuwa unamkera jirani yako, ama wewe ulikuwa unamudhi jirani yako. Kwa hivyo tuweni na tahadhari sana sisi kuwaudhi ama kuwakera majirani. Yani tujue kwamba lau tutafanya hivyo basi na sisi siku ya Kiyama tutakuja kufungiwa mahali na tutakuwa hatuwezi kusonga mbele kwenda katika sehemu ambazo ni nzuri, kwa sababu tulikuwa tumewakera majirani. Wataturudisha nyuma na watatuangusha mahali ambapo ni pabaya sana, na bila kutazama jirani unayemkera kwamba ni Muislamu ama sio Muislamu. Kwa hivyo tuweni makini kabisa na kulifahamu swala hili. Ni swala zito sana, ni swala muhimu, sio tu katika kujenga jamii ya Kiislamu au jamii ya binadamu, lakini pia katika sisi kujifanyia hesabu zetu siku ya Kiyama kuwa ni hesabu nyepesi na kutokuwa na masuala mengi. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ameendelea kutuhusia katika kukaa kwa wema na majirani, yani tuwe tunawapenda pia. Yani unapompenda mtu manake ni zaidi ya kumfanyia wema. Unapompenda mtu manake unamfanyia wema na ziada, yani wema and plus, kama wanavyosema. Nafikiri tunakumbuka hadithi ambayo tumezoea kuisikia mara nyingi ya la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, yani hatuamini mmoja wenu mpaka ampende ndugu yake kile anachokipendelea nafsi yake. Hii hadithi ni maarufu sana kwetu sisi, tunaifahamu na tunaitumia alhamdulillah. Nini na huwa tunafahamu maana yake. Sasa kumbuka hadithi kama hiyo, badilisha tu pale hata yuhibba li akhihi, wewe sema hata yuhibba li jarihi. Kwa sababu Mtume sasa ametumia hadithi zote mbili, yani kwa maana nyingine hatuamini mmoja wenu mpaka ampendelee jirani yake lile zuri analojipendelea yeye nafsi yake. Kwa hivyo nafasi ya jirani ni nafasi kubwa sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulifanyia kazi jambo kama hili akawa anaonyesha mifano mingi sana, yani mifano ya kivitendo. Masahaba wakawa wamelifahamu kama nilivyotangulia kusema kwenye hadithi ya Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, kwamba alipochinja mbuzi nyumbani kwake akasema, je, jirani yangu fulani Yahudi amepelekewa? Na hapo tunamkuta sahaba mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, anasema kwamba inna khalili sallallahu alaihi wasallam awsani, kipenzi changu yani Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi amenihusia. Abu Dharr al-Ghifari anasema amenihusia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kipenzi changu kabisa kwamba idha tabakhta maraqan fa akthir, unapopika mchuzi nyumbani kwako ongeza kidogo, yani ongeza maji, yani uwe mwingi kidogo. Kwa nini? Ili baada ya hapo undhur ila jiranika, angalia katika majirani zako ulionao, pengine hata kama huwezi kuwapeleka majirani zako wote, lakini angalau leo mpeleke jirani fulani, kesho mpeleke jirani fulani, yani kila siku unakuwa na mtu mwingine, japo mtu mmoja mmoja. Nini wewe hutongea kwenye taklifu yote, ule ule mchuzi wako unaopika, ama kama ni kitoweo chako, yani ongeza tu kitu kidogo. Yani neno la Mtume sasa alilotumia hapa, ongeza maji, yani maji manake kuna gharama gani wewe kuongeza maji? Mchuzi utaongezeka, yani utakuwa umepata wewe kiasi na jirani yako naye pia atakuwa amepata kiasi. Majirani wangapi tunaoishi nao? Huenda kama mtu pengine anakula wali mkavu, anakula chakula kikavu, hana kitoweo, hana mchuzi, basi kile unachompelekea hata kama ni kwenye kibakuli kidogo, unaweza ukakiona ni kidogo, ni kitu yani duni kabisa, lakini kwa yule unayempelekea ikawa ni kitu kikubwa sana, na kwa furaha yake na kwa dua yake, yani ikawa wewe utafunguliwa milango ya kheri mingi sana. Kwa hivyo ni mambo ambayo sinatakiwa tuyafahamu, tuyaelewe, lakini kubwa yote tuwe tunayafanyia kazi, na kinyume na yote hayo tujiekeni mbali na tutahadharini kabisa kabisa na kumuudhi ama kumkera huyu jirani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tena katika suala la kuwakera majirani, anasema yani tuyatazame haya maneno, anaapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wallahi la yu'min, yani naapa kwa Mwenyezi Mungu hatoamini. Hili neno akalirudia mara tatu, yani wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min. Mara tatu analirudia neno kama hili, yani ni kiapo kizito sana. Alafu kiapo chenyewe kimeambatanishwa kwamba utakuwa umekosa imani, utakuwa huna imani. Masahaba wakashtuka sana. Itakuwa sijui ni mtu wa jabari aina gani ile ambalo itakuwa limekosa imani kiasi hiki mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula kiapo kwamba mtu kama huyu hana imani. Masahaba wakauliza, man ya Rasulullah, ni mtu gani huyu ambaye atakuwa haamini au amekosa imani? Akasema sallallahu alaihi wasallam, ni yule mtu ambaye la ya'man jaruhu bawaiqahu, ni yule mtu ambaye jirani, yani jirani ambaye haamini ama ana hofu ya kwamba huenda maudhi au makero ya jirani yake yasije yakamfikia. Yani ana wasiwasi kwamba jirani yangu alivyomkorofi huenda akanikera, huenda akaniudhi, yani kuna kichote anaweza akanifanyia. Hata kama hutomfanyia hivyo, lakini yeye anahisi hivyo, labda ulimuonyesha kitu fulani, labda ulimtisha siku moja pengine, yani kuna kitu labda ulimfanyia. Sasa yeye anakuwa anaishi kwa hofu. Sasa ile hofu anaendelea kuishi nayo kwamba usije ukaja ukamfanyia ubaya ama usije ukaja ukamkera. Ile hofu hata kama bado hujamfanyia, ujue kwamba utakuwa sasa umeikosa ile daraja ya iman. Haya ni maneno ya nani? Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tukumbuke ya kwamba hata amali njema unazozifanya hazitokuwa na manufaa yoyote ikiwa amali njema hizo zimeambatanishwa na wewe kumuudhi jirani. Yani ujue kwamba iwapo wewe ni miongoni mwa wale wanaoudhi au wanaokera majirani zao, basi amali njema zako ulizonazo zote ujue kwamba hazina manufaa yote wala hazikusaidii. Yani hata uwe unaswali swala zote za faradhi na za sunna na za qiyamu leili, unafunga na za saumu na za sunna, yani ujue zote hizo hazikufalii chochote ikiwa una tatizo moja ambalo wewe unamuudhi jirani. Siku moja hapa tunahadithiwa ya kwamba palitajwa mwanamke fulani mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani akawa anasifiwa mwanamke kama huyu au anajulikana pale mtaani kwamba yani ni mwanamke mwenye swala nyingi, yani yuswali sana, yani swala zote za fardhi, za sunna, za nawafil, swala za mchana, za usiku, ana na saumu vile vile anazofunga saumu za sunna vile vile nyingi sana. Lakini tatizo la mwanamke huyu alikuwa anaudhi jirani yake, yani jirani yake alikuwa hana salama kwa mwanamke huyu kutokana na nini? Na ulimi wake. Yani bila shaka kutosalimika na ulimi, maanake labda alikuwa akitukanwa ama akiambiwa maneno mazito, maneno ya kuudhi na mfano wa vitu kama hivi. Moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya finnar, mwanamke huyu ni wa motoni. Yani hakuziangalia ibada zake zote alizokuwa nazo ambazo ni nyingi kweli kweli, kwa kuwa tu alikuwa anaudhi majirani zake kwa ulimi wake, akasema sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye yuko motoni. Katika kikao hicho hicho pakatajwa jirani mwingine au mwanamke mwingine ambaye ana uchache wa ibada, swala zake ni chache, saumu zake ni chache, sadaka zake ni chache, lakini anasifika pale mtaani. Mwanamke huyu anasifika kwa kuwa yeye haudhi majirani kwa ulimi wake, haudhi majirani kwa ulimi wake. Tazama maneno hapa, haudhi majirani, sio anawafanya wema, haudhi majirani. Kuna tofauti kwamba haudhi ambayo ni daraja mzuri, lakini iwapo anawafanyia wema, hii ni daraja ya pili juu ya kwamba haudhi. Maana kutoudhi ni kwamba hata wema pengine huwafanyi, lakini huudhi tu basi. Sasa huyu mwanamke wa pili ambaye alikuwa haudhi majirani zake, lakini swala zake ilikuwa ni kidogo, ibada zake ni kidogo, sadaka zake ni kidogo, alivyoelezewa Mtume sana kuhusu mwanamke kama huyu, moja kwa moja akasema hiya fil janna, huyu ni mwanamke wa peponi. Kwa hivyo tufahamu na tuelewe nafasi za jirani ni kubwa sana, tunatakiwa kuzienzi na kuwaweka majirani zetu kwa njia iliyokuwa bora kabisa, kwa kuwafanya wema na kwa kutowaudhi, na mambo mengi ambayo tumeelezewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika yale ambayo nimeelezea, nimetaja, na hata yale ambayo sikuyataja, kwa sababu hadithi ni nyingi kwa hakika, na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala kama hili ni maelekezo yalikuwa mengi sana. Kwa hivyo nafikiri katika kipengele hiki tutosheke na hapa. Sasa tuingie kwenye kipengele kitakachofuata ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa jirani nafasi kubwa kuliko mtu mwingine, hata katika miamala ya kawaida, hata katika miamala ya kawaida, tuseme katika miamala ya kibiashara ama miamala ya kuuziana nini, basi wewe kumuuzia jirani yako inatakiwa iwe na nafasi ya kipaumbele zaidi kuliko asikuwa jirani. Nini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aljaru ahaqu bisaqbihi, jirani ana haki zaidi kuliko mtu mwingine kwa ule ukaribu wake na wewe. Sasa ujirani huu yani au haki hizi zinatizamwa, zinakwenda mbali sana. Hizi haki sio tu haki za kumfanya wema na kutomuudhi, lakini zinakwenda mbali zaidi hapo mpaka katika miamala ya biashara. Ndio utaona siku moja mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba Saad ibn Abi Waqas, ambaye ni sahaba naye Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile, akamwambia ya Saad, kuna nyumba zangu mbili ambazo zimepakana na nyumba yako, yani maana ni majirani. Kwa hivyo sahaba huyu akawa anamwambia Saad ibn Abi Waqas ya kwamba zinunue nyumba zangu mbili ambazo mimi naziuza. Yani utazinunua nyumba zangu mbili ambazo mimi ninaziuza. Saad hakuwa ni mhitaji wa nyumba kwa wakati ule. Kwa hivyo akamwambia mimi sitozinunua kwa sababu sijapanga kununua wala simhitaji wa kununua nyumba. Lakini sahaba huyu jirani wake akamsisitiza kumwambia Saad kwamba hapana, ni lazima utazinunua wewe nyumba zangu mbili hizi. Sasa Saad alipoona kwamba imemshikilia kwamba lazima anunue, basi akamwambia sawa, lakini mimi sitozinunua kwa zaidi ya dirham 4,000, na hizo dirham 4,000 sitokupa kwa pamoja, nitakupa kwa awamu mbalimbali. Yani sasa kama namwekea sharti fulani Saad bin Abi Waqas, nitakupa dirham 4,000, lakini nitakupa kwa awamu, sio kwa mpigo kwa wakati mmoja. Jirani yake yule akamwambia Saad kwamba mimi nimepewa 5,000, wewe unataka kunipa 4,000 tena kwa awamu mbalimbali. Mimi nimepewa 5,000 kwa wakati mmoja, yani mara moja. Yani tuseme kwamba kuna mnunuzi yuko tayari lakini sio jirani, na yuko tayari kulipa tumie labda pesa za kikwetu, yuko tayari kulipa milioni 5 kwa wakati mmoja, yani chukua milioni 5 niuzie nyumba zako mbili hizi, lakini mimi nimekataa kuchukua milioni 5. Wewe Saad unataka kunipa mimi milioni 4 badala ya 5, na hizo 4 unataka kunipa kwenye awamu, yani hazijaelezwa ni awamu ngapi, pengine ni awamu 4, yani milioni sasa, milioni baada ya mwezi, yani mfano vitu kama hivi. Ukiangalia kwa haraka haraka utakuta nini, basi kama nivyo, yani kisicho kisema afadhali mimi nimrudie yule mtu wa kwanza ambaye ofa yake ilikuwa ni mzuri, atanipa milioni 5 cash on the table, tumalizane biashara mimi naye. Lakini tazama huyu sahaba akamkubalia Saad ofa yake ya milioni 4 badala ya 5, na ambayo hiyo 4 atapewa kwa awamu kidogo kidogo kuliko zile ambazo angepewa kwa wakati mmoja. Nini kilichomfanya huyu sahaba kukubali ofa ya Saad ambayo ukiangalia ni ofa iliyokuwa duni? Ni kwa sababu Saad alikuwa ni jirani yake, alikuwa ni jirani. Kwa hivyo jirani ana haki katika hata ile miamala ya biashara, hata kama pengine kwa mwingine ungepata faida zaidi, lakini unatakiwa kumzingatia jirani kwa sababu jirani ana haki kubwa sana. Na ndio hapa akasema huyu sahaba kumwambia Saad, yani kwa nini mimi nimekulazimisha wewe na kwa nini mimi nimekubali kupokea ofa yako ambayo ni ndogo? Ni kwa sababu mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema aljar ahaqu bisaqbihi, yani kwamba jirani ni ana haki zaidi kwa ule ukaribu wake. Yani kama anamwambia Saad, ingekuwa mimi sikumsikia Mtume sallallahu akisema hadithi kama hii, basi ma a'taitukaha bi arba'ati alafu nisingekupatie kwa hizi milioni 4 zako ambazo unanipa kidogo kidogo, wakati mimi nimepewa huko kwingine milioni 5 kwa wakati mmoja, yani zote on the table. Lakini nazingatia maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jirani ana haki zaidi. Kwa hiyo hizo haki zaidi ni kama hizi vile vile, yani haki kwamba jirani unamuuzia hata kama bei yake ni duni, lakini kwa kuwa yeye ni jirani, ule ujirani ndio umeipatisha thamani ile biashara unayofanyia na jirani kama huyo. Hivi ndivyo walivyofahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nafasi na haki za majirani na upeo wa nafasi kama hizo. Lakini pia isiishie hapo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwamba majirani hawa yani tuendelee kuwaenzi na kuwalinda, lakini pia na kuwalindia vitu vyao.
milki zao au vitu wanavyovienzi wao, na sisi pia tuwe tunavienzi, tusiwaharibie kabisa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuliza masahaba wake hili suala la zina, yani uharamu wa zina. Masahaba bila shaka jawabu lao lilikuwa moja kwa moja, haramahu Allahu wa rasuluhu fahuwa haramun ila yaumi alqiyama. Zina ni suala ambalo limeharamishwa na Allah na mtume mwenyewe pia ameliharamisha, kwa hiyo ni haramu mpaka siku ya Kiyama, iko wazi kabisa. Basi Mtume sasa akasema kuambia masahaba wake, la an yazniya arrajulu bi ashri niswa aisar alayhi min an yazniya bi imraati jarihi, yani lau mmoja wenu atakwenda kuzini na wanawake 10 ni jambo jepesi hilo ukilinganisha na lau mtu huyu huyu atakwenda kuzini na mke wa jirani yake. Yani isifahamike kwamba kwenda kuzini na wanawake 10 ni jambo jepesi, hapana, lakini inapolinganishwa na mke wa jirani basi inakuwa mke wa jirani inakuwa ni dhambi zaidi kuliko dhambi za mtu kwenda kuzini na wanawake 10. Sio ni dhambi za wanawake 10, dhambi zaidi ya mtu anayezini na wanawake 10. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikao hicho hicho, anauliza masahaba wake, mnasemaje kuhusu suala la wizi, kuiba? Wakasema vile vile kwamba harama Allahu wa rasuluhu fahiya haram. Wizi ni suala ambalo Mtume Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameliharamisha, kwa hivyo ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Akasema sallallahu alaihi wasallam, la an yasriqa ar-rajulu min ashrati abyatin aisaru alayhi min an yasriqa min jarihi, basi mmoja wenu lao ataenda kuiba katika nyumba 10 nje huko ni jambo jepesi kuliko kwenda kumuibia jirani yake. Pia isifahamike kwamba kuiba kwenye nyumba 10 ni kitu chepesi, lakini inapolinganishwa na kwenda kumuibia jirani. Kwa hivyo jirani anatakiwa ahisi amani kamili kutoka kwa jirani yake, yani katika kila kitu chake, mpaka katika milki zake na katika vitu ambavyo yeye anavienzi. Na kwamba kwa hadithi hii ya maswali mawili haya ni kwamba dhambi lolote linalotendwa kwa jirani, basi dhambi hilo linakuwa na uzito wa zaidi ya mara 10 lao litatendwa sehemu nyingine yoyote. Yani kwa maana hiyo, maanake kumuudhi jirani ni zaidi kwa madhambi na kuwaudhi watu 10 wengine wasiokuwa jirani. Kwa hivyo ikiwa ni madhambi, basi ni madhambi makubwa zaidi. Kwa hiyo tufahamu na tuelewe kwamba nafasi ya jirani ni nafasi kubwa sana. Yani hapa ni dini kamili. Hii ni dini kamili tunayoiona ambayo unatakiwa sisi kuisimamia vyema na kuienzi. Jirani miongoni mwa haki alizonazo pia tukumbuke ni haki za kwenda kumtembelea na kumjulia hali hasa wanapokuwa mgonjwa, na huu ndio uliokuwa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na kama tulivyotangulia kusema mwanzo, jirani ni jirani, yani awe ni Muislam au awe si Muislam. Siku moja jirani ambaye alikuwa ni Yahudi, yani si Muislam, jirani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mgonjwa, aliugua, na jirani mwenyewe alikuwa ni kijana mdogo, lakini Mtume sasa baada ya kujua kwamba jirani yake Myahudi, kijana yule ambaye kwa riwaya nyingine alikuwa akimkera hasa huyo jirani alikuwa akimkera Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini, alikuwa akimwekea taka, akimwekea uchafu kwenye njia zake. Lakini siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba hamuoni tena, akaulizia, akaambiwa kwamba yeye ni mgonjwa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kujali kwamba huyu kijana alikuwa kiniudhi ama alikuwa kinikera, alikwenda nyumbani kwa kijana huyu, kwa wazazi wake moja kwa moja kwa ajili ya kumtembelea, kumfariji na kumliwaza, na akakaa kwenye kichwa chake pale kwa yule jirani ambaye ni mgonjwa, akawa anamwangalia kwa jicho la huruma kabisa, bila Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta hisia kwamba huyu alikuwa kiniudhi, kiniwekea taka njia nilikuwa nikipitia. Alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule kijana ambaye ni mgonjwa, akamwambia aslim, silimu, nikubali kwamba mimi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana kama yule kwa imani aliyoipata kuona kwamba huyu mtu nilikuwa nikimkera siku zote, leo mimi ni mgonjwa, yeye ndio kaja akanitembelea. Sasa anaambiwa silimu. Mtoto yule akawa anawaangalia wazazi wake, yani kama nataka ushauri, yani nifanyeje, yani mbele ya ombi kama hili la huyu mtu ambaye ameonyesha kwamba Ni mtu muungwana, ni mtu mwenye kufanyia wema majirani zake bila kujali kwamba jirani yake si Muislam na bila kujali kwamba jirani yake alikuwa akimuudhi ama alikuwa akimkera na kumfanyia kila aina ya madhila na makero. Wazazi wake wakamwambia mtoto wao moja kwa moja, ati Abul Qasim, msikilize Abul Qasim, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi yule kijana hapo hapo akaslimu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka baada ya kuwa ameshamtazama. Alipokuwa ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallam njiani akawa anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemwokoa kijana huyu na moto. Maana yake kijana alikuwa anaelekea kufa na angekufa bila kutamka shahada, bila shaka angekuwa anakwenda zake motoni, lakini ametamka shahada, amenikubali na amekata roho au atakata roho baada ya muda mfupi, atakuwa ni kijana wa peponi. Yani tutizame hapa katika maelekezo kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa sio tu anawafanyia wema majirani zake wasiokuwa Waislamu, lakini alikuwa anafanyia wema majirani zake waliokuwa wakimuudhi na waliokuwa wakimkera. Yani yeye alikuwa harudishi makero kwa makero ama maudhi kwa maudhi, bali alikuwa anarudisha makero kwa wema. Hii ni daraja kubwa sana ambayo ni mzito kwa hakika kwetu sisi binadamu wa kawaida, lakini tunatakiwa tujikaze kweli kweli, tumuige na tumfuate kiongozi wetu, kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada yote hayo niliyoyaelezea, tujiulize swali sasa, je, ikiwa na sisi tunataka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kumwiga tufanye nini? Mambo ni mengi kufanywa, hadithi ni nyingi ambazo nimezitaja na ambazo sikuzitaja. Uislamu bila shaka mtakuwa mnazifahamu, kila mmoja aende akazipitie zaidi na azifahamu. Lakini kujumuisha ama kufupisha ni kwamba sisi tunatakiwa kuwaheshimu majirani zetu, kuwafanyia wema na kuamiliana nao kwa uzuri na kuwatimizia haki zao na kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sisi kuwa ni kigezo chema katika kuamiliana na majirani. Ya pili, tuwe na bidii ama na pupa zaidi katika kuwatembelea majirani zetu na kuwa karibu nao, hasa wakati wanapopita kwenye vipindi vigumu kama wanapokuwa ni wagonjwa au wanapopatikana na msiba, lakini pia hata wanapokuwa na furaha. Furaha ya jirani yako ifanye na wewe pia ni furaha yako, uende ukafurahike naye, utazidi kujenga ile mahaba baina yenu. Na huu ndio ulikuwa mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, tunatakiwa kuendelea kuwaunga na kushikamana na majirani zetu kwa kupelekeana chakula. Yani umetengeneza chakula pengine ambacho ni kizuri ama ambacho sio chakula cha kawaida, basi unamtunuku jirani yako ili naye pia afurahike na kile ambacho wewe unafurahika nacho nyumbani. Na huu pia ndio ulikuwa ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba walikuwa wameufahamu mwongozo kama huu na wakawa nao pia wanatekeleza katika maisha yao kama tulivyoona katika hadithi zilizotangulia. Nne, unapotaka kufanya wema wowote, basi anza na jirani, anza na jirani, kisha wema ule uendee na watu wengine. La tano, jitahadhari sana ama tuwe na tahadhari sana dhidi ya kumuudhi ama kumkera jirani ama kumbana au kumziwilia wema asiupate. Tuwe na tahadhari sana na jambo kama hili, na tujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia ametutahadharisha sana sisi kuto waudhi ama kuto wakera majirani zetu. Na jambo la sita, tumweke Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni kigezo chetu katika kuamiliana na wasiokuwa Waislamu miongoni mwa majirani zetu. Huu ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio kigezo chema kwetu sisi. Hili ni suala la maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyokuwa akiamiliana na majirani zake. Tujaribu kuangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ama alivyokuwa akiamiliana na masahaba zake. Masahaba zake kwa maana ambao sio majirani zake, lakini ikiwa ni majirani zake inakuwa ni aula, inakuwa ni zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa kubwa sana Alizomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akhlaqi zake, katika tabia zake na katika maadili yake ni kwamba alikuwa ni mwingi wa huruma, mwenye upole na ulaini kwa masahaba wake. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam umekuwa mpole na umekuwa laini kwa masahaba wako. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika, lakini kinyume chake ungekuwa na ukavu na ukakamavu na moyo msusuavu uliokauka, basi bila shaka hawa masahaba wako wasingekuwa karibu na wewe kimapenzi, wangekuwa wamekuondoka, wamekuacha ama wamekuwa wamekukimbia. Sasa akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake, fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake jinsi ya kuamiliana na masahaba zake. Wasamehe masahaba wako wanapokosea, watafutie msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana waombee dua na uwatake ushauri katika mambo ambayo ni ya kawaida ya kimaisha. Yani utakuwa unaishi na masahaba wako kwa njia iliyokuwa mzuri. Kupitia aya kama hii na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anayasimamia vyema na kuyatekeleza, na kwa maana hiyo na kwa sababu hiyo pakajengeka uwiano na uhusiano uliokuwa mzuri kabisa, imara kweli kweli, baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Yani uhusiano ambao ni wa kupigiwa mifano hata kwa wale ambao walikuwa ni maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiompenda, lakini walishindwa kukanusha ubora wa uhusiano kama huu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, ambao umekuja kuonekana jinsi masahaba wake wanavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata nani huyu Abu Sufyan radhiallahu anhu, lakini wakati huo bado hajaslimu, akiwa ni katika maadui wakubwa sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan alikuwa akisema kwamba mimi sijawahi kuonapo kabisa, yani mtu anampenda mtu kupita kiasi kama vile watu au masahaba wa Muhammad wanavyompenda Muhammad. Yani wanampenda watu, wako tayari kufa, wako tayari kujinyima, wako tayari waumie wao, lakini asalimike yani mtume wao. Yani ni mahaba kweli kweli. Haya mahaba hayakuja hivi hivi. Haya mahaba yani ya masahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kwa sababu wao wameona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapenda wao zaidi, ndio maana nao pia wakambadilishia mahaba au wakarudisha mahaba. Sote unapomfanyia mtu wema, basi na yule unayemfanyia wema naye huwa anataka kurudisha wema au hata zaidi ya vile ulivyomfanyia. Kwa hivyo katika muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamiliana na masahaba wake tunapata mafundisho mengi sana ya tabia njema, ya akhlaq zilizokuwa mzuri, na tujaribu kuzifuata na kuziangalia miongoni mwa tabia kama hizo katika miamala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba zake, ili na sisi tupate kuchukua mfano na vigezo tutumie na sisi kwa watu wetu, kwa marafiki zetu, kwa watu wetu wa karibu na watu mbalimbali tunao kuwa sisi tunaamiliana nao katika maisha ya kawaida ya kila siku. Jambo la kwanza, tunamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule upole wake aliokuwa nao na kujikunjua yeye na masahaba zake, na pia kufanyiana mzaha. Yani uhusiano ni uhusiano ambao unatakiwa uwe pia ni uhusiano wa mzaha, mnafurahishana, mnachekeshana, yani sio kukunjiana uso kila wakati. Yani leo nasema yani serious and all the time, hapana, lakini mnakuwa huru nini wewe na watu wako na wale ambao unaamiliana nao. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tembea tembea zake mtaani alikutana na sahaba ambaye alikuwa anasifika sahaba huyu kwamba sura zake hazikuwa mzuri sana pale mtaani. Mtume sallam alimjia, ama alikuwa anakuja kwa upande wa nyuma yake, kwa hivyo yule sahaba hajamuona Mtume sallam akiwa anakuja. Mtume sallam akaja moja kwa moja akiwa upande wa nyuma, akaja akamshika sahaba wake, kwa maana akamkumbatia kwa nyuma yani, lakini akamshika kwa nguvu kidogo, kiasi kwamba yule hawezi kugeuka nyuma na kujua huyu anayenishika mimi ni nani. Kwa hivyo sahaba kama huyu akawa anasema nani wewe huyu anayenishika, niache. Lakini Mtume sasa kwa kuwa hataki ajue ni nani, kwa hivyo hakumwambia ni mimi, angetambua sauti, akawa anaendelea kumshika hivyo hivyo. Nini. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kama yani mzaha fulani, akawa ananadi ama anatangaza kwamba yani kama kwamba imemshika yani tuseme mtumwa anamuuza. Kwa hivyo anauliza mtu yote kama kuna mtu anayetaka kununua mtumwa kama huyu. Nini. Sahaba bila shaka kusikia kauli kama hiyo akatambua kwa sauti kwamba huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hapo hapo naye Mtume akamwacha sahaba huyo, akamwambia ya Rasulullah, mimi kwa hali hivi nilivyo, atakayekuja kununua ni nani? Manake mimi si bidhaa mzuri, nini haitokuwa na thamani yote. Naye msahaba pia amefahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfanyia mzaha, naye akawa anarudisha mzaha kama ule kwamba hakuna atakayenunua kwa sababu hakuna thamani kwangu mimi hapa. Yani vile kwamba hali yake ilikuwa yani sura zake zilikuwa sio sura za kuvutia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anampa moyo kwa kusema lakin inda Allahi lasta bikasi, wewe mbele ya Mwenyezi Mungu si mtu uliyekosa thamani, wewe una thamani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Nini wewe ni ghali tena, sio tu nini yani umekosa thamani, wewe ni ghali sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kwa sababu nafasi yako kwa Allah ni nafasi kubwa sana. Kwa hivyo hapo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam yani anafanya mzaha kwa sahaba wake kama huyu, lakini pia wakati huo huo anampa moyo ya kwamba asijione kwamba yeye ni mtu tofauti na watu wengine ama ni mtu duni. Hakuna mtu duni, watu wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa, lakini wako ambao ni bora zaidi wale ambao watakuwa na ucha Mungu kama tunavyo fahamu. Lakini pia tujue katika hali ya kufanya mizaha kama hii, tusije na sisi tukatoka kwenye mipaka, yani katika mizaha ile tukawa tuna fanya vitu vya ambavyo ni vya makosa ama kusema vitu ambavyo ni vya urongo. Hapana, kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mizaha yake yote alifanya, yani alikuwa haachani na ukweli siku zote, yuko katika kusema ukweli ama kutenda yale ambayo ni ya haki. Akasema kwamba inni la aqulu illa haqqan, mimi sisemi chochote isipokuwa ni kitu ambacho ni cha ukweli. Hata masahaba walipomwambia, lakini ya Rasulullah, anta tudaibuna, wewe unafanya mzaha na sisi mara nyingine, unacheza na sisi mara nyingine. Akasema ndio, hata mimi ninapofanya mzaha na nyinyi, lakini mimi huwa la aqulu illa haqa, sisemi isipokuwa kitu ambacho ni cha haki. Yani hapa pia tunafahamu kwamba hata masahaba walikuwa wanalijua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafanyia mizaha mara kwa mara, lakini akaweka vizuri kwamba mimi mizaha yangu ninayoifanya wakati wowote inakuwa ni mizaha ya kweli, yani mnafurahika, mnacheka, lakini ninachokisema kinakuwa ni kitu cha kweli. Kwa hivyo sisi tunatakiwa kuwa na tabia kama hizi za kufanyiana mizaha miongoni mwetu, lakini tusivuke mipaka na tusiingie katika kusema ila yale ambayo ni ya kweli. Kuna siku moja nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kwenye hema, lakini hema lenyewe ilikuwa ni dogo, yani si hema la mtu kuingia, ni kukaa tu chini, pengine kupumzika, kupata tu kile kivuli. Basi alipokuwa amekaa pale katika hali ya kupumzika, akapita sahaba wake mmoja ambaye anaitwa Auf bin Malik radhiallahu anhu. Sahaba huyu Auf alipopita pale kwenye hema dogo lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa salamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu salamu yake. Kisha akasema, au Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na udkhul, ingia, yani ingia. Hema lenyewe ni dogo, huwezi kuingia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ingia. Na huyu sahaba naye akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ya Rasulullah, akulli, yani niingie mimi mzima? Of course, yani hawezi kuingia mzima pia naye najua, lakini amefahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfanyia mzaha ile kumwambia ingia kwenye hema ambalo ni dogo kabisa, naye akamwambia na mimi niingie mzima. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ingia mzima, ingia wewe mzima. Nini bila shaka yote kwamba hakuweza kuingia, lakini ilikuwa ni wakati wa kufanyiana mzaha na kufurahishana, nini na watu kuchekeshana, jambo ambalo la kawaida linatakana liwepo katika yani marafiki au watu mbalimbali. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona sahaba wake Anakula tende, anaitwa Suhaib. Lakini Suhaib siku hiyo alikuwa kidogo ana tatizo kwenye macho yake ama kwenye jicho lake moja, alikuwa na jicho la ile ugonjwa wa nini wa msimu, nasema ugonjwa wa kualika, yani na vimba kidogo na anakuwa anatokwa na kama machozi makavu yale na matongo. Bila shaka hakuna uhusiano wowote wa mtu kula tende na ugonjwa huo wa jicho ambao unaitwa ramad. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ile kufanya na dhihaka ama mzaha, akamwambia sahaba wake huyu Suhaib, akamwambia wewe unakula tende na una ugonjwa wa jicho? Hakuna uhusiano wote. Lakini Suhaib naye pia akafahamu kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ananifanyia mimi dhihaka au ananifanyia mimi mzaha. Kwa hivyo naye pia akamjibu kidhihaka vile vile, akamwambia ya Rasulullah, hizi tende mimi nazila kwa upande mwingine, upande wa hili jicho ambalo ni zima, halina ugonjwa, kwa hivyo hamna tatizo. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume hapa akacheka kweli kweli. Naam, nini, kwa sababu alikusudia hivyo nini kumfanyia dhihaka sahaba wake, na sahaba naye pia akajibu vile vile kidhihaka. Kwa hivyo utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na masahaba wake kwa njia iliyokuwa mzuri kabisa ya kufurahishana nini mara kwa mara. Natakiwa na sisi tuendeleze maisha yetu kwa kufuata maelekezo kama haya na taratibu kama hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suala lingine katika kukaa na watu mbalimbali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimamia iwapo kumetokea tatizo lolote au mgogoro. Ni mambo ambayo ni ya kawaida kwenye maisha ya binadamu, lakini inatakiwa inapotokea mgogoro basi uwe mstari wa mbele katika kwenda kurekebisha ama kwenye kusuluhisha. Usiache mgogoro unaotokea katika jamii mpaka ukazidi kuwa mkubwa ukawa sasa hauna suluhu tena ama hautibiki tena. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiharakisha na akipatia uzito swala lolote ambalo la kimgogoro linalotokea miongoni mwa watu, anakwenda kuwarekebisha ama kuwasuluhisha, na iwapo kuna shida yoyote au tatizo, basi pia anakwenda kuwatatulia tatizo lao kwa namna yote itakayokuwa inawezekana. Jambo lingine katika kukaa na watu kwa wema, kwa uzuri, alivyotuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mtume sallallahu alikuwa akiwaenzi masahaba wake, alikuwa akiwasifu na kuwaonyesha kwamba kila mmoja ana nafasi kubwa kabisa. Yani kila mmoja anahisi kwamba amefadhiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kila mmoja anahisi kwamba yeye anapendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na zile sifa anazowapatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila mmoja anajiona mimi niko karibu zaidi, mimi Mtume ananipenda zaidi, mimi Mtume ananiangalia vizuri kweli kweli. Kila mmoja alikuwa anaona hivyo. Nini, hii ni jambo kubwa sana kwa kiongozi ambalo anaweza kuwafanyia wale wafuasi wake. Yani hawaonyeshi kwamba nini mimi nawabagua au nyinyi mko chini yangu. Kila mmoja anaona kwamba mimi napendwa zaidi labda hata kuliko mwingine. Tutizame mathalan katika hii hadithi anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia sote kwa ujumla, arhamu ummati bi ummati Abu Bakar, yani katika watu wenye huruma zaidi miongoni mwa ummati wangu ni Abu Bakar. Abu Bakar hapa atahisi vipi? Atahisi kwamba mimi nimepewa sifa kubwa sana na Mtume sallallahu kwamba mimi ni mwenye huruma, na ni sifa ya kweli, hakuna kudanganya hapa, yani la yaqulu illa haqqan illa sidqan nini. Lakini sasa Sayyidina Abu Bakar Siddiq atahisi kwamba amepewa nafasi ya aina yake, nafasi labda tuseme nafasi ya upendeleo, japo Mtume sallallahu hana upendeleo, lakini kwa Abu Bakar atahisi hivyo na atazidi kuona fakhri kwa kuwa mimi nimetizamwa na Mtume sana nikapewa sifa kubwa kama hii. Lakini kwenye hadithi hiyo hiyo anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashadduhum fi amri llahi Umar, na anayesimama vizuri kabisa katika kulinda mipaka ya Mwenyezi Mungu ni Umar. Umar naye pia Sayyidina Umar anahisi kwamba mimi nami nimepewa nafasi, Mtume ameniona, amenitizama na akanisifu kwa sifa yangu, sifa ya ukakamavu, sifa ya ukali, lakini ukali kwenye nini? Kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sifa mzuri. Kwa hivyo Sayyidina Umar akahisi yani deep down kama wanaosema, kahisi kwamba yani yeye amepewa nafasi kubwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni fakhri kwake.
Akaendelea kusema sallallahu alaihi wasallam, wa asdaquhum hayaan Uthman, na ambaye ana haya za ukweli kabisa ni Uthman. Na hapo Uthman vile vile atahisi kwamba amepewa nafasi, yani inaitwa recognition. Na huyu ndiyo mtawala ama kiongozi mzuri anayejua kwenda na raia wake, yani kila mmoja katika wafuasi wake anahisi, anatambua kwamba yeye amepata kile kinachoitwa recognition, yani utambuzi ama kutambulikana. Hizi ni sifa za binadamu, yani binadamu yote anataka kupata hiyo inaitwa recognition, lakini aipate kwa njia anayostahiki na aipate kwa njia iliyokuwa ni mzuri na ipate kwa faida yake na kwa watu wengine. Maalasaf kuna watu wengine wanakuwa kutafuta recognition kama hizi kwa njia potofu, waliyaz billah. Pia akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa a'lamuhum bil halali wal haram Muadh, anayefahamu zaidi hukumu za halali na haramu ni Muadh. Kwa hiyo Muadh pia naye akapata kujihisi kwamba na mimi nimepata recognition ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aqraduhum Zaid ibn Thabit, anayejua ilmu ya faradhi zaidi, ilmu ya faradhi zaidi ni Zaid ibn Thabit. Hii ni ilmu yani ambayo watu wengi leo wamekuwa wako mbali sana na kuifahamu. Sasa Zaid ibn Thabit anapata sifa kama hii ya kwamba yeye ni mbobezi kwenye taaluma hii ya kujua ilmu ya faraidh. Na akasema sallallahu alaihi wasallam, wa aqra'uhum Ubay, na msomi au msomaji mzuri wa Qur'an kwa qiraa ambacho ni sahiha, lakini labda na kwa sauti iliyokuwa bora kabisa ni Ubay. Naye Ubay akapata nafasi yake. Akamaliza kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuli ummatin amin, na kila umma wana mtu wao ambaye ni amini wao, mwaminifu wao. Wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn Jarrah, na mwaminifu wa umma huu ni Abu Ubaida ibn Jarrah. Hii hadithi moja imekusanya majina ya masahaba wengi sana. Kila sahaba amepewa nafasi kubwa kabisa, na kila sahaba anahisi kwamba amepata nafasi ya upendeleo, amepata utambulizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani recognition, anatambuliwa na kila mmoja anapata fakhri. Basi sifa kama hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwajenga masahaba wake wote, kila mmoja alikuwa akipewa lake. Hii ni hadithi moja tu, lakini zipo hadithi nyingine nyingi sana ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja masahaba wake mbalimbali, yani kina Zubair ibn Awam, kina Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar kwenye hadithi nyingine, na masahaba wengine mbalimbali, kila mmoja alikuwa akitajwa kwa nafasi yake au kwa sifa walizokuwa nazo. Kwa hakika sifa alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake ni nyingi sana. Wakati hauwezi ukaturuhusu kuendelea, lakini pia tufahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituelekeza na kutuonyesha mifano namna ya kuishi na watu kwa uzuri, sio tu na masahaba wake peke yake, lakini pia kwa watu wengine kama tulivyoona kwa majirani ambao ni Waislamu na kwa majirani ambao sio Waislamu, kwa masahaba wake ambao ndio wanamfuata waliomwamini, lakini hata kwa maadui zake ambao walikuwa bado hawajamwamini. Pia alikuwa ametuonyesha mifano mizuri kabisa kwa namna ya kuamiliana na wanawake na kuwapa nafasi. Yani nikisema wanawake hapa, yani sio familia yake ama wake zake, lakini wanawake kwa ujumla. Ameinua nafasi na hadhi na heshima ya wanawake, hasa katika kipindi ambacho mwanamke wakati ule alikuwa amedunishwa au amedogoshwa au amekoseshwa heshima yake na thamani yake katika jamii ya Kiarabu ya wakati huo, akaja akaiweka juu kabisa, na leo inaonekana kwamba nafasi ya mwanamke katika Uislamu imekuwa iko juu kuliko nafasi yoyote ambayo mwanamke amewahi kuipata katika umma au mila au mfumo au system yoyote katika dunia kama hii. Kusema kwa hakika ni mengi, mifano iko mingi sana namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoinua daraja ya mwanamke katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana na wanawake kwa ujumla, muamala ulikuwa mzuri kabisa, kila mmoja kwa nafasi yake, awe ni binti yake, awe ni mke wake, awe ni ukhti yake, awe ni mamake. Kama tunavyoona katika matukio mbalimbali tunavyoelezewa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapokuja binti yake Fatima, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama akimuinukia binti yake, yani binti yake mtoto wake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama na akimuinukia, na alikuwa akienda akimbusu binti yake Fatima Kisha akimshika mkono akimkalisha pale alipokuwa yeye amekaa, ima upande wake wa kulia ama upande wake wa kushoto, na alikuwa akimkaribisha huku akimwambia marhaban ya ibnati, karibu binti yangu, karibu mtoto wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kama tulivyoona jinsi alivyokuwa na huruma na mapenzi kwa wake zake, darsa iliyotangulia tulielezea kwa urefu kabisa, sitoirudia tena. Lakini kuhusu mama yake, yani licha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata kuinukia na mama yake kwa sababu alikufa mama yake akiwa bado mtoto mdogo, lakini licha ya shughuli zote alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani utuzamani mwake baada ya kupewa utume, akawa anachagua siku fulani akienda akimtembelea mamake kwenye kaburi yake, na anasema kwamba nilimuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe idhni ama aniruhusu niende nikamtembelee mama yangu, na akaniruhusu. Kwa hivyo nimekwenda kumtembelea, yani anamfuata mamake kwenye kaburi yake na kumtembelea. Japo alisema nilimtaka Allah aniruhusu nimfanyie ama nimwombee maghfira, lakini hili Allah subhanahu wa ta'ala hakunikubalia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amehusia sana namna ya kukaa ama kuamiliana na wanawake kwa ujumla. Katika hadithi yake mashuhuri kabisa pale aliposema istausu bin nisa'i khaira, yani na hii katika maneno yake ya mwisho kabisa kabla ya kufariki kwake, kabla ya kuondoka katika dunia hii, yani kaeni na wanawake kwa wema, yani wanawake kwa ujumla. Bila shaka akisema wanawake kwa wema, yani mtu kwa wake zake inakuwa ni bora zaidi, lakini kwa wanawake kwa ujumla, yani wanatakiwa kuheshimiwa na kuenziwa na wasidhulumiwe kabisa. Tumefahamu pia katika hadithi nyingine tulizozungumzia kwenye darsa iliyotangulia, upande wa wake zake, so, mke naye pia ni sehemu ya mwanamke vile vile, jinsi alivyokuwa na huruma juu yao na kusema kwamba wanawake wameumbwa kutokana na ubavu na ubavu umepinda. Kwa hivyo usiende kutaka kurekebisha ubavu ule kwa nguvu, kwa sababu utavunja. Ukiuacha unabaki vile vile, yani maana uache vile vile na ujaribu kwenda nao. Yani hii ni kuonyesha huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanawake. Lakini haikuishia hapo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia sana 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 kwamba wanawake wapewe nafasi katika elimu au katika kuelimishwa, kwa sababu elimu ndiyo njia pekee ya kumtoa mtu katika ujinga na kumweka katika nafasi ya ufahamu uliokuwa mzuri, kuifahamu dini yake na kuweza kuifanyia kazi na kuitekeleza. Kwa hivyo atakayesimamia jambo kama hili atakuwa na fadhila kubwa sana sana, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, mtu yote ambaye ameruzukiwa na watoto wa kike akawaelimisha, kwa maana akawasaidia kupata elimu iliyokuwa mzuri sana na kuwafundisha akhlaq na adabu zilizokuwa njema, basi mtu kama huyu, yani hapa ni baba au yote atakayekuwa ni msimamizi wa watoto wa kike kama hawa, atakuwa ana malipo mara mbili, yani malipo ya kumpata mtoto wa kike, lakini na malipo ya kumpatia ilmu ama kumfundisha adabu zilizokuwa mzuri kabisa. Lakini pia tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, yani yeye na wake zake au na wanawake kwa jumla, hakuwahi kuinua mkono wake kabisa kumpiga mwanamke. Kwa hivyo hizi ni sifa na ni maelekezo ambayo sisi tunatakiwa kuyachukua na kuyatumia katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kulifahamu swala hili na uzito wa mwanamke aliyeelimika katika jamii. Kwa hivyo alikuwa akitenga muda wake maalum au siku maalum ambayo ni siku anapokwenda kuwatolea mawaidha wanawake na kuwaelimisha na kuwapatia nyasaya mbalimbali. Zipo hadithi nyingi sana zinazoonyesha jambo kama hili. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia mwanamke nafasi kwa kuwa anamuenzi na kumheshimu, alimpatia nafasi ya huyu mwanamke kujichagulia mume anayemtaka, kinyume ama tofauti na mila zilizokuwepo wakati ule ambapo mwanamke alikuwa anachaguliwa mume bila ya kuchaguzwa ama bila ya kutafutiwa maoni yake yakoje. Ilikuwa ni kitu kama analazimishwa nacho ama Anavalishwa nacho moja kwa moja. Lakini Mtume sasa akaliondosha jambo kama hili na kuweka kwamba mwanamke ana haki ya yeye kujichagulia mume, na yule mume ambaye atakuwa hamtaki basi maoni yake yasikilizwe na yaheshimiwe. Ilikuwa ni mabadiliko makubwa sana katika jamii ambayo ilikuwa ikimtazama mwanamke kwa mtazamo wa kumdogosha ama wa kumdharau ama wa kutompatia haki zozote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akabadilisha yote hayo na akatuweka sisi katika njia iliyokuwa sahihi kabisa namna ya kuamiliana na wanawake. Kiufupi, sababu maelezo na maelekezo na hadithi nyingi sana katika suala hili la wanawake, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapatia wanawake haki ambazo kwa wakati ule zilikuwa hakuna kabisa, lakini kwa mpaka nyakati za sasa zinazodaiwa eti kwamba ni nyakati ambazo wanawake wamepewa haki zao, basi kwa hakika ni kama tunadanganywa ama tunadanganyana, au hawa wanawake pia nao wanadanganywa, hawajapata haki zao hata katika haya mashirika ya kisasa. Lakini haki kamili ambazo wanawake wamezipata ni zile haki walizowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na lau mwanamke wa Kiislamu atalitambua jambo kama hili, basi atakuwa yani hana nafasi ya kutizama nini mambo mengine yote yanayo au madai mengine yanayozungumzwa hapa na pale, kulia kushoto, mashariki magharibi, yasiokuwa na maana, ambayo ndani yake ni udanganyifu mtupu na ndani yake ni ahadi zisizokuwa na maana yote. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa mstari wa mbele, yani amekuwa champion kabisa katika kulipigania suala hili ambalo leo watu wanaliita haki za wanawake. Kwa hivyo turudini na sisi katika mafundisho ya Uislamu, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuifahamu nafasi ya mwanamke halisi ambayo ni nafasi iliyokuwa bora, haki ambazo zimetimizwa, zimekamilishwa, bali ni haki zaidi ya kile anachokidhania mwanamke amekipata katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya inshallah tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kuyasikiliza na wenye kuyafanyia kazi, na kile ambacho tumekifahamu tukifikishe kwa wengine, ili jamii ya kibinadamu iweze kupata nafuu na iweze kutokana na hili giza ambalo jamii imeingia kulingana na mifumo iliyopo hivi sasa duniani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.